Chazi, kuna hakika ndo maamuzi yako ya mwisho?
Yeah. Yeah. Hayo ndo maamuzi yangu ya mwisho. Na huo ndo msimamo wangu.
Kwa msimamo wako wewe ni kwenda kutunza ndoa yako, si ndio?
Yeah.
Basi sawa. Hata mimi nina maamuzi yangu ya mwisho.
Maamuzi gani?
Nitaenda kumwambia mke wako kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na mimi. Na hiyo ndoa ambayo naenda kuijenga, mimi nitaenda kuibomoa.
Labda nikwambie tu kweli. Hutaweza kupata hiyo nafasi. Huwezi. My dear, umechelewa. Yeah.
Kwa mara nyingine mimi nishukuru sana kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu kwa upande wangu mimi hii ni bahati kubwa sana ya kukutana na wewe, kukaa kama hivi na kuruhusu nitoe hisia zangu juu yako. Huwa nafurahi sana. Lakini ukiacha yote hayo, kitu ambacho kimenifanya mimi nikuitie hapa ni kitu kile kile mama. Mimi nakupenda mama.
Hivi wewe ni mwelewa? Labda hii lugha ninayoongea haunielewi. Unataka niseme lugha gani? Mimi sikupendi we kaka. Mimi sikupendi. Yaani sikupendi, siwezi kuwa na wewe. Mimi nina mpenzi wangu. Yaani nampenda na tunapendana sana kwa dhati.
Tafadhali njoo, njoo, unafahamu mimi nakupenda. Na
Unanipigia magoti? Mwanaume vizuri unanipigia magoti mimi? Mimi sikupendi hata ufanyaje? Hata upige magoti ufanyaje?
lakini Angel please, no, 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 nielewe.
Wewe unataka nini? Unataka nifanyaje?
Angel.
Mjinga tena usinizoee.
Angel. Ah.
Inakuwaje?
Safi tu hapa.
Mbona hivyo?
Kuna kitu ukiona hapa?
Hapana. Kwani kuna nini?
Ah. Angel ametoka hapa sasa hivi.
Kwa mwanangu. Yaani mpaka leo hii bado unapiga stori za Angel?
Chazi, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na unafahamu kabisa mimi nikikumalia jambo lazima iwe. Lakini issue ya mimi kuwa na Angel nimeshindwa mwanangu. Yaani nimejitahidi nimeshindwa.
Sikia nikwambie, Tony. Yaani kila siku anaimbwa Angel. Kila siku Angel. Wewe unataka nini? Mtu kama hakupendi achana naye. Sio kila kitu ambacho unakitaka wewe lazima uwe nacho katika maisha yako. Vingine lazima vikupite.
Mtoto mgumu sana.
Ah, mwanangu unazingua. Kiukweli unazingua. Kila siku. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tusiende mbali sana. Sawa? Tusiende mbali sana. Hivi kati ya Angel na Anna, nani unampenda? Yeah, Anna mimi kaniambia kila kitu. Wakati mwingine nitakupigia. Tutawasiliana wakati mwingine bwana, ongea na mzee. Halo.
Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Niambie.
Uko wapi? Mbona umechelewa?
Unajua tena nipo kwenye maandalizi ya hii shughuli kubwa ambayo ipo mbele yetu. Sasa nimekuwa na ubizi mkubwa sana wa kugawa kadi. Sasa unajua hili jambo ni jambo kubwa na nataka lifanye kwa ukubwa wa aina yake. Sasa sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Pia kuwashawishi watu wakakuelewa kwa kitu kama hiki. Ila namshukuru Mungu, napambana kwa nilipofikia. Napambana, najitahidi kadri ya uwezo wangu, nagawa kadi, naalika watu, na maana nataka hii shughuli iwe shughuli kubwa kama ulivyoitarajia. Natumaini kila kitu kitakaa sawa.
Aise, pole.
Asante, napambana, yaani napambana sana sana sana, sio kidogo, napambana. Ili mradi tu uwe na furaha, lakini tunachokihitaji kiweze kukamilika.
Lakini
Naam.
si unawahi kurudi eh?
Nitawahi leo. Hata hivi nipo maeneo fulani hivi namalizia malizia kugawa hizi kadi zilizobaki. Natumaini tutaonana sio muda mrefu sana.
Sawa, wahi, maana chakula kitapoa.
Haya tatizo. Wapika nini?
Nimepika chakula unachokipenda.
Wow. Asante. Nashukuru sana. Natumaini nitakifurahia chakula.
Poa.
Na sawa.
Halo mama.
Shikamoo.
Marahaba, za huko?
Nzuri za huko mama.
Nzuri, mnaendeleaje huko?
Sisi huku salama ila sio sana.
Kwa nini?
Ma,
Niambie mama.
yaani mi naona kabisa maji ya shingo yamenifika.
Kwa nini sasa?
Mume wangu lile swala amelichukulia serious.
Yaani sasa au mama.
Na unajua kabisa mama, lengo langu mimi ilikuwa sio kuachana na mume wangu.
Naelewa mwanangu, naelewa.
Mi shida yangu nilikuwa nataka tu mume wangu apate muda wa kukaa na mimi. Lakini naona amelikomalia kabisa.
Lakini kama swala lilikuwepo ni hilo, kama shida yako ilikuwepo ni amani, sasa kwa nini tu usingetafuta siku mkakaa mkaongea hayo mambo yakaja kuisha mwanangu? Maana hapa palipofikia hapa ni pakubwa sana, na mambo yaliyotokea hapa mtaani ni mambo ya aibu, na watu kila mtu anaongea vitu vya ajabu mwanangu.
Mama,
Nakusikia mwanangu.
mimi nilikuwa naombi mama yangu. Nilikuwa naomba unisaidie. Ikiwezekana umpigie simu uongee naye hata wewe.
Tena mimi ndo niongee naye tena, sio wewe ndo ongee na huyo mumeo tena, mkae muongee tena chini muyamalize. Maana unajua kabisa kwamba hili swala wewe ndo uliolianzisha mwanangu, eh? Alafu hayo masuala ya kwenye ndoa na hiyo michezo michafu hiyo mwanangu, ni nini sasa hichi unachokifanya mwanangu? Hizi ni aibu hizi mama, hizi ni aibu mwanangu.
Sawa mama.
Naomba ukae chini uongee naye, umwelekeze, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Haya mambo ni ya aibu, ni ya aibu mwanangu. Kila mtu anazungumzia haya mambo ni ya aibu, unanivua nguo mama yako.
Nimekuelewa ma.
Sasa naomba utulie, naomba utulie mwanangu. Chonde chonde, naomba utulie, punguza jazba, naomba utulie. Akija mmeo, kaeni chini muongee, jaribu kuwa mpole, jaribu kujishusha mwanangu. Sawa mama?
Sawa ma.
Naomba usilie mwanangu, chonde chonde mwanangu, naomba usilie.
Sawa ma.
Nakuomba mwanangu, kila kitu kiweke sawa mwanangu. Hivi ni aibu mama.
Sawa, usiku mwema mama.
Haya mwanangu.
Karibu.
Asante. Mbona mnyonge?
Hapana, niko sawa.
Okay, sawa. Natumaini kesho ndio siku yenyewe. Nimeona nitimize matakwa yako yote ili bado ubaki na furaha. Na nimetimiza masharti yako yote ambayo ulikuwa unataka nitimize. Na hakuna kitu ambacho sijatimiza. Nimefuata matakwa yako yote. Pili, nahitaji siku ya kesho uwake upendeze kama siku ya harusi ulivyopendeza na kumeremeta, basi ndivyo hivyo hata kesho. Unakumbuka siku ya harusi yako ulivaa nguo gani? Nakumbuka. Ulivaa nguo gani?
Shela.
Ulivaa shela. Sawa. Ndio shela utakayoivaa siku ya kesho. Nahitaji upendeze kama ulivyopendeza siku ya harusi. Tatizo nini? Shida nini? Sikia, mimi nawe sio wanandoa, na kama hatuwezi tukalala sehemu moja, tafadhali naomba panda kitandani ukalale. Si unanielewa? Tumeshamalizana, haya mambo yote yalishakwisha.
Nenda kalale bwana. Kama uwezi basi acha mimi nikalale, ulale hapa. Shida nini? Tatizo nini? Au umeshasahau yote?
Mimi na wewe sio mke na mume tena. Kwa hiyo hatuwezi kulala pamoja. Utachagua alale kitandani au chini.
Hatuwezi kulala pamoja tafadhali. Naona kama tayari. Sawa.
Naomba tuongee basi.
Mzee, nafikiri tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha ile jambo letu. Zile siku ulizotupatia kwa ajili ya maangalizo, nafikiri ni leo. Na nimejaribu kufanya kila kitu kwa ajili ya kumfanya mke wangu akanielewa, lakini naona bado msimamo wake wa kutaka talaka uko pale pale.
Mwenyekiti, mimi binafsi sihitaji tena talaka kwa sababu nimeamua kumsamehe mume wangu na nimegundua mume wangu ananipenda sana na mimi nampenda.
Acha unafiki Moleni. Mzee, sikiliza. Kiukweli nimepewa masharti magumu sana ya mwanamke. Alinipa masharti magumu ambayo hata kwa binadamu wa kawaida asingeweza kuyatimiza. Nimeandaa sherehe, nimealika watu, tumechapisha kadi, kila kitu kipo sawa. Mpaka shela nikamletea. Hizo gharama atakaye zifidia. Siwezi kukubali mwenyekiti, siwezi kukubali. Hapa kinachoongelewa hapa ni talaka tu.
Lakini pia mwenyekiti, yaani mimi kufanya mambo yale yote ilikuwa ni shida yangu mimi, ilikuwa ni kujenga ndoa yangu na kutengeneza ndoa yangu, kwa sababu mume wangu muda mwingi alikuwa yuko bize na alikuwa hana muda kabisa hata kukaa na mimi tukazungumzia labda maisha yetu. Kwa hiyo ninachoomba mwenyekiti, mume wangu anisamehe tu.
Bwana Chazi, huyu ni mke wako bwana. Hakuna sababu ya kupelekana mahakamani mkalizungumza. Nabudi ya kumsamehe mke. Myamalize. Hivi ni vizuri kupelekana pelekana huku, mara uende kule, mara uende huku. Anajua makosa yake bwana Chazi. Mwanamke ameshajua makosa yake, ameona aeleze ukweli. Msamehe bwana.
Chazi, wewe unajua kabisa kwamba wewe ndio kila kitu kwangu, na unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba usinifanyie hivyo, naomba unisamehe mume wangu.
Nadhani umemsikia mkeo. Amezungumza yote na bado yeye anakupenda. Naomba tu amalize.
Mimi nakuelewa. Hata hivyo nashukuru kwa ushirikiano wako. Pili, sikuweza kutambua kwamba mke wangu anafanya hivi kwa sababu ya kujenga. Japo mimi pia nilikuwa na mapungufu yangu. Lakini wewe pia umekuwa ni msaada mkubwa sana katika hii ndoa yangu. Sina budi kushukuru kwa sababu bila wewe huenda tusingefika hapa tulipo. Busara zako, ushauri wako, hekima zako, vyote hivi vimefanya ndoa yetu ikasimama tena kwa mara nyingine. Sina mengi ya kuzungumza.
Mungu akubariki tu.
Amina.
Mimi mke wangu nimemsamehe.
Talaka, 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 oh talaka. Marafiki wananichanganya, ndugu nao wananivuruga, sioni pa kushika. Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za huzuni. Yote ni maisha, yote maisha tunapita. Nyakati zetu za furaha, nyakati zetu za huzuni,